Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Asante sana mtazamaji wa Nitetee Sauti ya Wanyonge, mtazamaji wetu pendwa, tukiunguruma kutoka jiji la Mwanza, lakini leo tumemnasa superstar wetu. Ukizungumza Mwanza, ukizungumza kanda ya Ziwa, ukamwacha Nyanda, utakuwa umewakosea sana waigizaji, hususa comedian anayefanya vizuri sana, anayetrend kwenye mitandao kama unavyoona kwa ubaya sana. Ogopa, hii ni hatari. Hizi ni za wachache. Tunaenda kupiga naye story, atatuambia, atatueleza alianzaje mpaka alipofikia hapo. Usikate tamaa.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.
Ogopa.
Niambie, ni hatari.
Hizi
Hizi ni za wachache wewe.
mwanangu likapata wapi akamsemo?
Huo mseme niliutengeneza zamani sana.
Afu kautunza.
Na nilikuwa tu nautumia huko kijijini, ila baadaye baada ya kuanza haya mambo ya mtandao ndo nikauweka.
Mtazamaji anayekuangalia anapenda akufahamu majina yako, we ni nani, unaishi wapi, unapatikana wapi
Mimi ni Nyanda. Mimi ni Nyanda Kabundi, na maana Kabundi ni jina la babangu, Nyanda ni jina langu.
halisi.
Haya halisi kabisa.
Labda unatarajia kubadilisha jina au tuende nalo hilo hilo?
Hamna, siwezi kubadilisha jina. Siwezi kubadilisha jina.
Nyanda, ilikuwaje ukatrendi sasa? Hebu tupe kwamba kitu gani ambacho kilisababisha mpaka kikakufanya ukaonekana leo ni Nyanda wa tofauti. Tofauti na wanavyosema Wasukuma ni washamba
Cha kwanza mimi nilianzia kwenye ule uhalisia. Anza kuongelea ule uhalisia wangu, imepita pitaje? Kwa nini wafugaji mnatudharau hivi, vitu kama hivyo? Unaona? Leo ikatokea kama vitu hivi vya kutrendi. Nasema ni Mungu tu ndo amesimamia hili jambo. Maana mimi sikufanya kwa ajili ya kutrend.
ya kutrend mtandaoni.
Kwa nafanya kwa ajili ya uhalisia wangu. Kwa nini wafugaji tunafanyiwa vitu kama hivi, tunaongelea vibaya hivi, ukajikuta watu wanaipenda, ndio hivi ikaenda.
Ilikuwaje wafugaji wakaongelewa vibaya? Na hisi kutakuwa na chanzo ambacho kilisababisha kukufanya we uongee.
Niliendaga hotelini, pafika hotelini
Ile hoteli ilikuwa ni sehemu gani? Ilikuwa ni
na ilikuwa ni Bukombe huko. Nilipoingia hotelini, nilipofika kwa hotelini kwanza kwa wafugaji hao ni wachafu hawa, washamba, Wasukuma hawa ni washamba wachafu. Sasa nikapiga hesabu. Alafu hapo walipomaliza kuniongea wakaagiza supu ya ng'ombe. Alafu na maziwa ya nani, ya nani wanaitakaje?
maziwa yaliyochemshwa.
Maziwa yaliyochemshwa. Unaona? Sasa mbona nikaanza kujiuliza, na maana hao wanasema kwamba sisi ni wachafu, washamba, wafugaji, alafu wanaagiza vitu vya ng'ombe. Kwa nini sasa? Nadhani kisa ndo kilianzia hapo hadi kufikia sasa hivi. Mimi kile kipindi nilikuwa sina simu kubwa, unaona. Na nilipoona kitu kama hicho, kwa sababu nilikuwa nafuatia naona watu wanaingia kwenye huo mtandao wa TikTok, ikabidi na mimi nifanyaje? Ninunue simu. Kuna jamaa fulani ambaye ni rafiki yangu, anajua sana mambo ya mtandao. Tu ikabidi nimpe hiyo simu, akanifungulia kila kitu.
Ndio ukarekodi ile clip. Unaweza ukaikumbuka mtazamaji anayekuangalia ajue uliongeaje na kwa nini ilienda viral sana, ile clip ilienda mbali sana.
Ndo Ile clip niliongea kwamba kwa nini wafugaji mnatusema kwamba wafugaji ni wachafu, wafugaji ni wachafu. Halafu mkifika hotelini, dada tunaomba maziwa ya uchemshe na supu ya ng'ombe. Yaani hii kitu ndio waka nabaki kushangaa sasa.
Kusema maziwa ya uchemshwe.
Maziwa ya uchemshwe alafu na supu ya ng'ombe, alafu mnasema kwamba sisi Wasukuma ni wachafu. Nadhani kilipo ilikuwa niliongea hivyo.
Nyanda, ile cheni yako ya milioni 3 umeiacha wapi?
Na cheni yangu ya milioni 3 Hamna, tumeihifadhi kwa ajili ya kiusalama zaidi.
Au dawa umepita nayo?
Maana mwanzo walikuwa watu hawajui kwamba ile ni ya hela kama hizo, lakini sasa hivi kwa vile niko Mwanza nyumbani, nitaifungua nitaivaa.
Ni ya madini.
Ni ya dhahabu kabisa. Ogopa, ni hatari. Jidanganye. Hizi ni za wachache wewe.
Na mimi nakuongezea utogolole.
Utogolole, utogoleke. No kubabaika.
Nyanda. Sasa hivi umekuwa, tunaweza kusema kwamba katika makomediani wanaoigiza wa kuchekesha unafanya vizuri sana, na hilo halipingiki. Na Mungu amebariki mikono yake. Labda tuna tabia moja, waigizaji wote wanaotoka kanda ya Ziwa wakifanikiwa tu kuwa kwamba tayari wamekuwa masuperstar, wanakimbia kanda ya Ziwa. Je, wewe una mpango wa kutoka kanda ya Ziwa?
Cha kwanza natakiwa uelewe kwamba mimi sikuanza kwa, yani sikutafuta ucomedian. Umekuja tu comedian. Ina maana mimi nafanya kitu ambacho ni uhalisia wangu. Umekuja tu, ingali mimi nilikuwa sijui kama hichi kitu kitakuja. Ina maana naweza sema hadi hiki kitu kimenistukiza. Ina maana inakuwa ngumu kidogo kwenda da, wakati mimi sikutafuta hata umaarufu. Mimi vile ni vitu vya kuja, hamna, siwezi.
Utabaki Mwanza.
Tabaki kanda ya Ziwa.
Uiwakilishe.
Kanda ya Ziwa, nitabaki kanda ya Ziwa kama watu wa kanda ya Ziwa, vijana wenzangu watanisapoti. Nazidi kuiwakilisha kanda ya Ziwa.
Nyanda, mtazamaji anakuambia, anayekutazama anapenda labda afahamu Nyanda maisha yake halisi ni yapi. Tumeona Nyanda akiwa na ng'ombe sana. Ndio maisha yako ya uhalisia yale ama ni ya kuigiza tu?
Mimi ni mfugaji pia ni mkulima. Na hiyo ni ukweli kweli kabisa.
Nyanda, kuna kile kiklipu ambao kimetesa sana Dar es Salaam kuhusu mwanamke mweupe. Wasukuma ikoje kwa mwanamke mweupe?
Wasukuma wanawake weupe tunawathamini sana, na maana naweza kutoa kuanzia ng'ombe 40, ng'ombe 50 kwa wanawake weupe.
Kwa hiyo na mke wako ni mweupe?
Ni mweupe kabisa kabisa.
Niogopa.
Ni hatari.
Ni hatari.
Ogopa.
Ni za wachache.
Jidanganye.
Kuna kale ka wimbo ka remix, kale ka wimbo ka ng'ombe, unaweza kukapiga kidogo?
Sisi kwanza mahaba. Mahaba. Ninayapenda sana maziwa, nikiacha nitaumia. Sema kwamba kamepotea. Vitu ni vingi sana.
Pole sana, shout out sana Nyanda, umefanya vitu vikubwa sana.
Asante sana.
Nyanda kama Nyanda, najua una management yako. Na watu wanataka wafahamu nani manager wako ni nani?
Mimi na manager na Ardhi Mtaji, wanauza viwanja na kupima viwanja hapa hapa Mwanza Nyasaka. Ndo anaye ni manage mimi.
Sawa. Jamani, tumefikia mwisho wa kipindi chetu na mwacha Nyanda akapumzike kwa sababu ndo katoka Dar es Salaam asubuhi, ndo kashuka na ndege. Kwa hiyo anaenda kupumzika na sisi tumemnasa moja mbili tatu kama Nitetee sauti ya wanyonge, tumepigana mahojiano. Lakini baada ya kupumzika tutakuletea mahojiano marefu sana na utamjua Nyanda kiundani. Pia tutaenda kuzungumza na meneja wake, tutamtafuta meneja wake atuambie alimpataje Nyanda mpaka sisi kuwa naye. Kwenye kamera alikuweko Emmanuel Liza. Mimi ni Musa Chacha. Karibu sana, endelea kuifuatia Niteteetv.
Unaangalia Niteteetv, ni hatari. Ogopa Niteteetv. Hizi ni za wachache wewe. Eti walisema kwamba siwezi kufika Mwanza kwenye TV ya Nitetee. Jidanganye.
DDF Herbal Clinic, Herbal Life, Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia. Maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.